Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga ambapo kipo kisa cha mwanaume aliyefahamika kwa jina la Andrea Mayunga mwenye umri wa miaka 77, mkazi wa kijiji cha Mwamashimba wilaya ya Shinyanga mkoani Shinyanga, ambapo inadaiwa kuwa kuuawa na kisha kufukiwa ndani ya nyumba. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga ACP Janet Magome amebainisha hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kuwa jeshi la polisi mkoani Shinyanga lilifanya utafiti baada ya kupotea kwa Bwana Mayunga kwa siku kadhaa, ndipo jeshi la polisi lilibaini uwepo wa mwili ambao ulikuwa umefukiwa ndani ya nyumba, huku kisasi kikidaiwa kuwa chanzo cha mauaji hayo. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.
Mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 2024 huko kijiji cha Mwamashimba, kata ya Lyamidati, halmashauri ya wilaya na mkoa wa Shinyanga, mtu aliyejulikana kwa jina la Andrea Mayunga mwenye umri wa miaka 77, Msukuma na mkazi wa Lyamidati, aligundulika kuwa haonekani nyumbani kwake na ametoweka katika mazingira ya kutatanisha. Na baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya ufuatiliaji wa taarifa hizo na kufika kwenye makazi ya mtu huyo na baadaye kuongea na viongozi wa sungusungu na wananchi katika swala zima la kutafuta habari fiche. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 4 2024, taarifa zilifika kituo cha polisi kwamba Andrea Mayunga amekutwa akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu chenye kitu kizito kichwani na mwili wake kufukiwa ndani ya nyumba ya mtu aliyejulikana kwa jina la Hangwa Toshanga, huku zikieleza kuwa chanzo cha tukio ni kulipiza kisasi cha ugomvi uliokuwepo kati ya marehemu na familia ya mtuhumiwa. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi na daktari wa serikali na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Na watuhumiwa watatu wamekamatwa ambao ni Musa Samuel, Njile Nkilijiwa na Masele Bubinza, ambaye huyu katika mahojiano mwenyewe alisema kuwa ni mganga wa kienyeji ambaye alitafutwa na hii familia kwa ajili ya kuwapooza, kwa ajili ya kupewa madawa ili wasiweze kujulikana kama wao ndio waliofanya tukio hilo. Mtu huyu alikuwa amezikwa, yani limechimbwa shimo ndani ya hiyo nyumba ambayo haiishi mtu, wenyewe wanaliita pagala, ambapo kilichosababisha kuweza kufahamu kwamba pana nini pale ni ile harufu kali, lakini pale mahali palikuwa pamefunikwa turubai, halafu juu pamemwagiwa mahindi. Na baada ya kwenda kufukua mita chache sana, ndipo mwili wa huyu ndugu yetu Andrea Mayunga uliweza kupatikana ukiwa umeharibika vibaya. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi kuacha mara moja vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, kwani halitasita kumchukulia sheria au hatua mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya namna hiyo.